Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Kupitia katika kurasa mbalimbali huko Instagram utagundua ya kwamba picha ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni picha za Zari the Boss Lady na kipenzi chake, usingizi wake, baby boy wake bana. Picha hizo bana zimezungumziwa na watu wengi, kila mmoja alizungumza la kwake, lakini mdau mmoja alikuja akazungumza na kuweka hivi: penzi la kweli halijifichi. Aliandika hivyo, penzi la kweli halijifichi. Jamani wahenga walisemaga, jamani wahenga walisemaga pembe la ng'ombe halijifichi. Basi hiyo ipo kwenye mapenzi ya kweli, hayawezi kujificha. Ukweli Zari na baby boy wake wanapendana sana hadi wivu naona mimi. Huyu kaamua kukiri kabisa wivu anaona yeye, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Namuonea sana huruma Diamond. Akaendelea kwa kusema hivi, namuonea sana huruma Diamond, maana jamaa bado haja move on, lakini Zari hana habari naye kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Eti anamuonea sana Diamond wivu. Maana jamaa haja move on. Ni kweli Diamond yupo na ZUCHU jamani, kitambo kile. Watu wanasema bana kwenye comment ukipitia wakisema kwamba Diamond kasha move on kitambo. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja akaanza kuzungumzia sakata hili, kila mmoja aliandika mawazo yake, na sisi tukasema isiwe kesi, sio mbaya kupitia mawazo ya kila mmoja ambaye ameandika kwenye ukurasa huu wa mdau huyu. Lakini tukasema hebu tuanze na huyu hapa ambaye aliweka komenti yake kwa kusema hivi, Mimi nadhani wewe ndo utakuwa huja move on, na kuhakikishia Diamond akisema su Zari hachomoki, na siku zote Zari anakuaga kwenye mahusiano akisikia Diamond ana mwanamke. Aliona juzi ZUCHU alipeleka tu cheni, ameanza kupiga picha ovyo. Siku akioa sijui itakueje, eh? Diamond eti siku akioa, eh? Unashumu siku Diamond akioa, Zari atafanya nini? Zari is a boss lady bana, atafanya nini? Mawazo ya mdau haya kuwa Zari is a boss lady bana anajipigisha pigisha picha ovyo kwa sababu tu ya zawadi ambayo ZUCHU alimpelekea Diamond Platnumz. Je, ni kweli? Hebu mdau wewe weka komenti yako hapo chini. Ni kweli Zari anajipigisha picha kwa sababu ya mahusiano ya Diamond na ZUCHU? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, kwa kweli huyu dada anateseka sana. Kwa kweli huyu dada anateseka sana. Diamond anamtesa sana. Huyu dada haja move on. Anafanya kumkomoa Diamond, kumbe anajikomoa mwenyewe. He? Anafanya kumkomoa Diamond, kumbe anajikomoa yeye. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wewe hebu ishia hapo. Unasema kwamba Diamond haja move on. Diamond alimove on kitambo sana, lakini nyie ndo mnamlazimisha tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kama Diamond angekuwa haja move on, kile kikao cha Tiffah na Diamond na Zari, basi Diamond angekubali pale pale, make ilikuwa ni moja ya chansi nzuri sana. Ni kweli ile ilikuwa ni moja ya chansi nzuri sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, we dada Zari hubadilishagi wigi kama Mange, eh? Eti Zari the boss lady bana habadilishi wigi kama Mange Kimambi kweli? Watu wachokozi sana, eh? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema ya kwamba kila mmoja ana maisha yake kwa sasa. Kila mmoja ana maisha yake kwa sasa, ana usingizi wake kwa sasa. Diamond ana usingizi wake na Zari the Boss Lady ana usingizi wake. Kila mmoja anapata furaha yake kwa muda wake. Kila mmoja anapata furaha yake kwa muda wake bana, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawaendani hata kidogo. Diamond na Zari ndo wanaendana kishenzi. Hawaendani. Kwa hiyo ZUCHU na Diamond hawaendani, na Zari na kipenzi chake Shakibi hawaendani, eh? Lakini Zari the Boss Lady na Diamond Wanaendana. Hayo ni maneno ya shabiki mmoja, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba tuachane na hizi story, sisi tuko busy na Chimama na Chibaba. Eti tuachane na hizi story, sisi tuko busy na Chimama na Chibaba. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.